Taja Daktari Samia kwa wema, mimi na mimi naponea humo ndani yake, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema na yeye, yeye ndo akaniona. Kwa hiyo ukimpa faraja yeye aliyeniteua, maana yake unampa nguvu ya kuendelea kuwateua watu wa aina ya kina Makonda wengi zaidi, ili wawaguse maisha ya watu wengine. Kwa hiyo tukikutana na mtu mwambie nimeuona upendo wa Mungu na nimeona faraja, huruma na utashi wa Daktari Samia, na ndio maana leo natembea. Na unaweza usimuone mama akiongea kwa nguvu kubwa kama ambavyo Makonda anaongea, lakini neno lake moja lina faraja kwenye familia nyingi za Tanzania kupitia mkoa wetu wa Arusha. Sisi ni mashahidi na nyinyi ni wanufaika wa upendo wake huo. Maneno yangu yaishie kusema tuendelee kumwombea Mungu ampe afya njema, ila sisi atuongoze vyema tuweze kufanya kambi za kila namna. Dokta, tunajipanga, Mungu akituwezesha kabla mwaka huu kuisha. Hatutaki mtu anayestahili kuwa na wheelchair kwenye mkoa huu alafu akose kwa sababu hana kipato. Nataka nitafute wadau watusaidie. Kuna wazee nimeona wengine wamekuja hapa wakiwa na wheelchair zimeharibika kabisa, nataka tuwape wheelchair mpya. Kuna watu ambao wamevunjika, hawawezi kusimama, wanahitajika kupewa wheelchair. Kwa hiyo tunatafuta wheelchair ya takriban 1000 ili mtu yoyote akiwa yuko Monduli, yuko Longido, yuko wapi, na nitatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya kuwaratibu watu wenye mahitaji hayo ili tuwapelekee zile wheelchair zikawasaidie na wao wajue ya kwamba serikali yao ya mkoa inawathamini na inatambua changamoto walizokuwa nazo, imeamua kuwashika mkono kama sehemu ya kuwatia moyo. Mwisho la kwanza, na la kwanza ndio la mwisho, anaitwa Alpha and Omega. Yeye ndio mwanzilishi na mmalizaji. Msisahau kuomba, msisahau kujiombea, msisahau kuombea dawa mlizopewa, na msisahau kuombea madaktari, ili Mungu azidi kuwapa macho na masikio. Ungemuuliza hapa Dr. Kisenge angekwambia kwenye kupima pale, pamoja na vipimo vinaweza vikatumika, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani ya yule daktari atasema hapana, hiki kipimo mbona hakinipi kile ninachokitafuta. Wakati kipimo kimetoa majibu, lakini ndani ya moyo wake anasema ngoja. Anakuuliza tena maelezo, unampa maelezo, anabadilisha kipimo. Baadaye tena anasema bado kuna kitu kinamisi. Na wakati mwingine anaweza akakupa dawa ukaanza kuitumia, unakuja kumpa maelezo juu ya matokeo unayopata kwenye dawa, anawaza namna gani tena abadilishe dawa, kutoka kwenye dawa uliyokuwa nayo kwenda kwenye dawa bora. Hasa huo mchakato wote unahitaji mkono wa nani? Maana yake ndani yake akiwa na Roho wa Mungu anafika mahali anasema hapana, tunapoteza muda kwenye hili, hebu twende kwenye option hii. Na baada